Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru serikali imekiri kabisa kwamba wananchi wa Tarime wanapata 20% ya maji. 20% ndio wanaopata maji. Na hii tatizo la maji, Mheshimiwa Spika, ni Tanzania nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi ambao ni miradi ya muda mfupi, visima virefu, mradi wa bwawa la Nyanduma ambao tumekuwa tukitengea fedha lakini haziendi, na miradi mingine kama ya Gamasara na kwingineko kwa Tarime mji, ningependa kujua ni lini serikali itaenda kuchimba vile visima 23 ambavyo wameahidi kuanzia mwaka 2016 viweze kuwa suluhisho la muda mfupi kwenye kata ya Kitare, Nyandoto, Kenyamanyori, Nkende wakati kusubiria mradi wa Ziwa Victoria. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, na jana wakati wameweka mpango hapa, serikali imekiri kabisa kwamba imepeleka maji vijijini kwa 70.1%. Wamechimba maji mradi 1423 ambapo vina vituo
Mheshimiwa Esther, naomba uulize swali tafadhali.
131,000. Kwa Rorya tuna mradi mkubwa kule Kirogo ambao umetumia zaidi ya bilioni 1.3. Ulitakiwa kuwa na vituo 27 lakini vinatoa vituo vitatu tu.
Swali Mheshimiwa, uliza swali.
Ni lini sasa serikali itahakikisha maji yanatoka kule Kirogo kwa vituo vyote 23 na sio vituo vitatu tu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Serikali inaendelea kuhakikisha kuona kwamba wananchi wote wanaenda kupata maji safi na salama na ya kutosheleza kwa maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alikuwa ziara hapo Tarime na aliweza kuwasiliana na kuambatana pamoja na mbunge wa Tarime mjini ambaye ni mbunge Kembat, lakini vile vile mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa Naibu Waziri Waitara, na Mheshimiwa Waziri ametoa ahadi kuhakikisha kuona kwamba hivyo visima vyote vitachimbwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, na kwa kuanza katika mwaka huu wa fedha ujao visima vinakuja kuchimbwa na maji safi na salama yatapatikana bombani kwa wananchi wote wa Tarime.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa ziara yake aliyofanya ndani ya jimbo langu la Rorya, ikiwa ni pamoja na maelekezo ya mradi wa Kirogo kwamba mkandarasi aliyetekeleza ule mradi kwa kiwango cha chini achukuliwe hatua. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa maamuzi makubwa na mazuri aliyofanya kipindi alipofanya ziara yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mradi huu wa maji unaotoka Ziwa Victoria kwenda Tarime unaanzia ndani ya jimbo langu la Rorya, zaidi ya kata 11 na vijiji zaidi ya 28 vinategemea kufaidika na huu mradi. Je, niulize, serikali haioni sasa kuna umuhimu wake wa kuanza kutekeleza mradi huu hata kama ni kwa awamu ili kutatua changamoto za mradi huu wa maji ambao kimsingi utashughulika na jimbo la Rorya, Tarime vijijini na Tarime mjini?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge jimbo la Rorya. Serikali tayari tumeweka mikakati kuona kwamba tunakuja kutekeleza maeneo yote ambayo yana shida ya maji, na kwa jimbo la Rorya Mheshimiwa mbunge, wizara tayari ipo kwenye michanganuo ya kuleta fedha katika maeneo hayo, na nikuambie tu kwamba baada ya hapa, baada ya bunge hili, fedha awamu hii inayofuata jimbo lako pia imezingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa miaka mingi wananchi wa jimbo la Handeni mjini wamekuwa wakiishi katika dhiki kubwa ya maji.
Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Handeni Trunk Main kutoka Mto Ruvu kwenda Handeni?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, nimpongeze naibu wangu waziri kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mimi naishi Tanga, najua moja ya changamoto kubwa ni eneo la Handeni, na serikali imeainisha miji 28 na tumekushapata fedha dola zaidi ya milioni 500 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mbunge, tupo katika hatua ya manunuzi. Ndani ya mwezi wa 4 wakandarasi wote watakuwa site katika kuhakikisha tunajenga miradi mikubwa, na azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.